Mirembe chumwa. Haleluya. Wakristo wengine ni kama hizo magari. Ni gari bovu. Hawana license. Hawana road license. Hawana good conduct. Yes.
Aanze confess.
Ni kitabu cha Yuda babola. Walipata nafasi ni wakaingia kisiri ni wakakaa.
Kuchunguza uhuru wa wengine.
Wanachunguza uhuru wa wengine. Mirembe. Ukiwaona wewe mwenyewe ndio unafaa ujiepe kwa huyo mtu. Usipojiepa kwa huyo mtu wewe ndio utafanya namna gani? Utaumia.
Utaumia.
Baada kana mkweli.
Bama.
Haleluya. Mirembe chumwa. Mirembe cha Kristo Yesu. Mirembe cha Kristo Yesu. Ni wakuda mudoka.
Ni mamlaka ambayo imetoka kwa Mungu
Utajua bei ya tai ambayo imemweka pale. So ni sharti kama wewe ni Mkristo ambaye ni mwema, utii hiyo mamlaka ambayo imemweka pale pale. Mirembe chumwa.
Haleluya. Na ile iliyopo umeamriwa na Mungu.
Basi hiyo mamlaka ambayo iko hapo imeamuriwa na nani? Na Mwenyezi Mungu. Mirembe chumwa. Abe hasa amokana ibe waniha, Mungu ndiye ameamua hiyo mamlaka iwe mahali pa pake. Mirembe chumwa. Ubugeni omukani wewe na yalagira bugenyi wewe. Hiyo ndio mamlaka Mungu amependa mwenye nakula bugeni ya ifanye kazi. Mirembe chumwa. Mirembe chumwa. Obude akalanga kukasi ya tumeko na yeye anapikia kwa stove. Mwenyezi Mungu kwa mamlaka yake ndiye amemweka mahali pa pale. Ni sharti, sio tafadhali. Uanze wambakane. You must see that. Hallelujah.
Yes. Must obey. Bas, haleluya. Hivyo amwasia mwenye mamlaka hushindana na agizo la Mungu.
Basi yule asiyeheshimu mamlaka ufanye namna gani? Ushindana na maamuzi ya Mwenyezi Mungu. Umwai nao wanatupitia pande hii na wewe unapita pande hii. Unashindana na maagizo ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Obere wa Nyasaye. Suluhishe kanza upatie ule mtu mwenye anaona inaweza msaidia yeye ambaye kuliko kukaa hapa na utii ile ambayo mamlaka ambayo iko ambayo yenye inasemekana kwamba usipoiheshimu wewe mwenyewe uheshimu maamuzi ya Mwenyezi Mungu.
Haleluya. Nao washindanao watajipata hukumu.
Basi wewe ukishindana na hiyo mamlaka umejipatia nini?
Watajipatia hukumu.
Hukumu.
Kwa maana watawalao hawatishi watu kwa sababu ya matendo mema, bali tu.
Basi wale ambao wanatawala, bishop hawezi kuja kukuona hapa kama wewe unafanya matendo mema akutishe. Si ni kweli? Omwana nakagosi mumba mumukupi. Haleluya. Omwana nagosi mumba mukupa. Nagosi wala wala. Nagosi so mukupa.
Nako anyola ashindwa.
Anyole punishment. Nakagosi atapata punishment. Hapana, haleluya.
Haleluya.
Kidogo.
Basi haleluya. Bali kwa sababu ya matendo mabaya. Basi wataka usimwogope mwenye mamlaka, fanya mema nawe utapata sifa kwake.
Basi kama hutaki kuogopa bishop, fanya ambayo ni mema.
Ni mema zaidi.
Mirembe chumwa. Mirembe chumwa. Hebu tu hiyo Warumi 12 anza 3. Haleluya. Kama hutaki uogope bishop, ukimuona unatoroka. Okoleza mara. Kwani kama huna bangi kwa mfuko, ukiona askari utatoroka? Kama wewe sio mwizi, unaona mskari leo. Haleluya.
Na mimi nukumiruhira wapasa kauhira usigara.
Haleluya. Sawa, soma bro.
Basi haleluya. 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 Warumi 12:3. Kwa maana kwa neema nilivyopewa namwambia kila mtu aliyeko kwenu asinie makuu kupita ilivyompasa kunia, bali awe na nia ya kiasi,
Bas. Twende.
kama Mungu alivyomgawia kila mtu kiasi cha imani. Kwa kuwa kama vile katika mwili mmoja tuna viungo vingi,
Yes. Basi mirembe chumwa. Kumubiri kuko kuna viungo vingi. Kuna macho, kuna mdomo, kuna mapua, kuna masikio, kuna mguu, kuna mkono. Hizi vitu zote zinafanya kazi moja.
Kila moja ina mpaka.
Kila moja iko na mpaka. Mkono kazi yake ni kuchukua chakula na kupeleka kwa mdomo. Itakula.
Lazima kazi yake sio kutafuna.
Kazi yake sio kutafuna. Kazi ya kutafuna ni nini? Ni mdomo.
Mdomo na meno.
na mdomo haitameza.
Mirembe chumwa. Na meno. Haleluya. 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 Sasa wewe ni mkono, unachukua chakula, unaweka kwa mdomo, tena unataka hiyo mkono ingie ndani ya mdomo, ikule hiyo chakula.
Sio kazi yako kumeza.
Ni kazi ya ulimi kusukuma.
Si kazi ya ulimi kufanya namna gani? Kusukuma. Fanya kazi yako. Vijana, fanya kazi yako. Wacha kuangalia mwenzako. Wacha kukimbilia ya mwenzako. Inyumba yoyo neko tami unyala kuza muyu washo ujiko kumukamita. Yibo kubomu kaliyobo nenze ndakuba kuwange ta. Lero wenya uzi wange shikira kukosa neko sahani uzi kungamita. Inawezekana? Haleluya.
Haleluya.
Wigize ni wako na chini, ni wakura. Yakukura wachana na nani? Na wote tu wa binadamu tuko wapungufu. Mirembe chuma. Haya, ambia watu kuna tugari pale 56. Huwa tunakuja hapa. Uto tugari conductor ni shida. Dereva matatizo. Gari yenyewe haina side mirror. Haina passenger wenyewe hata wenye wanaingia ndani ukijiangalia kama wewe ni akili mzuri ni problem. Mirembe chuma. Hiyo gari inatembwa na mawe.
Simama.
Conductor akienda ameshikilia mlango. Ile harufu anatoka kwa mdomo, huwezi tamani kusikia hiyo harufu. Mirembe chuma. Kuna ni muziki hadi dakika kusinjira. Kwa sababu gani? Iko na makosa chungu mzima. Mirembe chuma. Na hiyo gari, wewe ukiwa na gari yako yenye iko license, uko na road license, uko na kila kitu, ukiiona wewe ndio inafaa uiweke. Kwa sababu huwa itoroki kwa barabara.
Wewe ndio unajua sheria.
Mirembe chuma. Kwa sababu haina sheria. Hali musikari ni hata kukemera imekugwara.
Sinjira ta.
Hiyo gari hata kusinjira mzee imekugwara. Hiyo gari hata ukienda kuuza haitoi pesa 50,000 ya kwenda kufanya final editing. Mirembe chuma. Haleluya. Wakristo wengine ni kama hizo magari. Zime ni gari mbovu. Hawana license. Hawana road license. Hawana good conduct.
Yes, now America. Aanze confess.
Ni kitabu cha Yuda babola. Walipata nafasi ni wakaingia kisiri ni wakakaa.
Kuchunguza uhuru wa wengine.
Wanachunguza uhuru wa wengine. Brother! Ukiwaona wewe mwenyewe ndio unafaa ujiepe kwa huyo mtu. Usipojiepa kwa huyo mtu wewe ndio utafanya namna gani? Utaumia.
Utaumia.
Baada mkweli.
Bama.
Haleluya. Mirembe chuma. Mirembe cha Kristo Yesu. Mirembe cha Kristo Yesu. Ni wakuda mudoka. Utajua bei ya tairi.
Sawa.
Utajua bei ya kufanya service. Unamanya bei ya brake fluid. Utajua bei ya kununua oil ya steering. Utajua bei ya side mirror. Utajua bei.